Sisi sekta ya maji, kama Mheshimiwa Waziri anavyosema, hatutaki kuwa kikwazo kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama, na maelekezo ya Mheshimiwa Rais yako wazi, wapate maji safi, wapate maji salama, lakini maji yawe ya kutosha. Hilo ndio lengo letu. Na upatikanaji wa maji kwa upande wa mkoa wetu wa Pwani, kipindi cha nyuma upatikanaji wa maji ulikuwa asilimia 69. As we speak now tuna zaidi ya asilimia 86. Kwa hiyo kuna ongezeko la takriban asilimia 20 ndani ya kipindi kifupi tangu Mheshimiwa Rais ameingia madarakani. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna very exponential, kuna mabadiliko ambayo ni ya ghafla sana, kwa sababu ongezeko la asilimia 20 tangu uhuru wa nchi hii mpaka mwaka 2021 kabla ya kuingia kwa Mheshimiwa Rais katika madaraka tulikuwa na asilimia 60 na kitu. Sasa kwa kipindi cha miaka minne tumekuwa na ongezeko la asilimia 20. Ni ongezeko ambalo limevunja rekodi katika mkoa wetu wa Pwani. Lakini pia tunafahamu mkoa wa Pwani ni mkoa wa kimkakati wa viwanda na kadhalika, ambao unachangia pato kubwa katika uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo ni lazima eneo hili tulitazame kwa wigo mpana na kuhakikisha kwamba huduma ya maji haiwi kikwazo kwa wawekezaji wanapokuja katika nchi yetu. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo leo tunakumbushana hapa na kuweka mambo yetu vizuri ili wananchi wetu waendelee kupata huduma ya maji safi na salama.